Ya, mimi nashukuru sana wa baba zetu kwa kutupatia kwa opportunité tusimame. Asante papa njoo ya heshima mlitupatia, tunawashukuru. Tunasema asante kwa kamati ya wamama kwa kutupatia kwa nafasi tuseme amen. Ya, kama tunasimama haina sema si ndio tunayua. Ni Mungu ndiye alipenda tuseme na taifa yake. Amen. Ya, niko napenda tutapartager tu ya muda, sitabeba muda mwingi, takuwa tu mfupi sana. Amen. Amen, amen. Ya, siku ya leo niko napenda tutazungumzia tu kashina kafupi kenye wote tunayua. Amen. Sasa tunatoka kwa manyumba, kila mtu anakuwa na souci. Sunday niende kukanisa. Niko nataka niulize mtu mmoja. Yaani mimi pale tunatoka kwa manyumba hapa kanisa tunakaa kufanya nini? Napenda mtu mmoja mwenyewe atapata courage anijibie hapo. Kanisani tunakaa kufanya nini please? Amen. Amen. Hakuna mtu atanijibia. Ya, tunakaa kuabudu, meaning tunakuwaka kuomba, amen. Tunakuwaka kutafuta uso wa Mungu. Tunaitikia kuacha kila kitu tukwe kumtafuta. Biblia iko nasema mitajiachilia kuonekana kwa yoyote atanitafuta. So siku ya leo niko napenda tutasemea kwa sur la puissance de la prière. Amen. Nguvu ya maombi. Niko napenda tutasoma vya mingi vitafupisha fupisha. Watatusomea kwa Luc 18 verset 1 à 7. Luke 18, 1 to 7.
Nasoma kitabu cha Luka
1 à 18, 1 to 7.
Luka 18 mstari wa kwanza hadi 7. Nafikiri ni hapo. Tunasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani amcha Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao. Amen.
Amen, amen. Ya, beko natuambia njuu ya maombi. Amen. Maombi, niko napenda niseme maombi ni nini? D'abord, qu'est-ce que la prière? Maombi. Tuko naenda ku maombi, maombi, maombi ni nini? Maombi inakuyaka ni conversation ya Mungu na mutu. Njo fashi Mungu anakuwa kama anazungumza na batoto yake, c'est dans la prière. Bien aimé, hakuna fashi ingine ile Mkristu anapatanaka na Mungu kama ina fasi ya maombi. Kama tuko batu bala atupende maombi, c'est-à-dire atumpende Mungu. Amen. Hii banatufundisha beko nasema njuu ya huyu mwanamke. Banasema kulikuya mfalme, ule mfalme alikuyaka mutu ashikwe na jali mutu. Mais il y avait une femme, kulikuwa mwanamke ule alikuwa na mambo, alipenda ule mfalme amteteye. Mais ule mfalme asikukuwa na jali mutu, mais juu ya ule mwanamke akaanza kumzuru, alifika kumpatia haki yake. Amen. Niko napenda nikuambie hii mfano ya huyu mwanamke. Njoo pamoja na mie na wewe. Tuko napita Yetu. But hatuwezi kumzuru Mungu njuu tupate maréponse kuma maombi. Tunakuwa batu bakunégliger, tunabeba mambo ya Mungu tunaibeba kwa kawaida. Utaona Mkristu ana na muda ya kuikala ndani ya présence ya Mungu. Cette femme avait compris, anasema miye kama huyu mfalme yasijali mutu, mimi nitamkosesha amani mpaka nipatie haki yangu. Kinini kilimfanya huyu mfalme ampatie huyu mama haki, amutetee kwa bale walikuwa namuzuiza? Ni nini? Maombi. Kusa maombi, bien aimé. Kama uko mtu wa maombi, saa yote quand tu te présentes kumbele ya Mungu na roho yako unajiachiria, bien aimé, hautarudia paka vile. Mufashi ya maombi njo fashi ile Mungu anekalaka na connexion. Bien aimé, laisse-moi te dire, huyu mwanamke aliangalia mambo inamupita, bantu banamutraite na injustice pendant longtemps. Anaangalia ni nani, mimi nitaenda wapi? Tuko na mfalme, acha niende paka kwa huyu mfalme, hata yeye asijali mtu, mie yangu mambo nitafanya nini, nitapata jibu. Huyu mama alikuwa anafanya kila siku busiku, oh, we mfalme, nipe haki yangu uniteteye. Mfalme akamfukuze, simutaki. Me akafika anasema, ah, hata kama mimi sijali watu, acha nimupe huyu mwanamke haki yake, njua nini aniache. Amen. Kama mtu wa dunia alifika tellement mtu alimuzuiza sana akamkosesha amani, akasema acha nimutetee, nimupe haki yake. Combien de fois chez batoto ba Mungu, kama tunaingia mu présence ya Mungu, tunamulomba Mungu, pourquoi shitatutendea? Si un homme mutu anasema ah, acha nimupe haki. Bien aimé, maombi njo ikunafanya nguvu ya Mkristo. Leo tunaona Wakristo wanakuwa nakimbia maombi. Bien aimé, quand mtu anakimbia maombi, c'est-à-dire vous ne voulez pas Mungu amisaidie. Vous allez voir batu beko napita mu vipindi vigumu. Et combien de temps unapitizaka mu présence ya Mungu? Combien de temps? Utasema company njo inanizuiza. C'est pourquoi mie hapa tushaanza kulandia kampani depuis tulikuwa Marekani. Inakuwa njo kisingizio company. Mais company tunaendaka for 8 hours only. But pede tunakuwaka na 24 hours. Sasa wewe unapitisaka combien de time mu maombi, bien aimé? Mais huku na laumu Mungu, mimi ashinione tangu nilianza kuomba mambo yangu haibadiliki. Combien de time unakaa kunapitiza kunaongea na Mungu? Unapenda Mungu akutetee. Est-ce unakuwa naongea naye? Utaniambia sema avant niombe Mungu anakuwa kuyua parce qu'il sonde le cœur. Mais pourquoi il te dit qu'il faut prier? Amen.
Amen.
Niko napenda tusome ko tena parce que mimi napenda tuaccompagner ko misemo yetu na parole ya Mungu.
Amen.
Amen. Batatusomea ko tena mu Ephésiens 6 verset 28. Efeso 6 18. Ephesians 6:18, please.
Tunasoma kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen.
Amen. Amen, amen. Ya beko natuonesha paka mambo ya maombi. French yangu inaniambia priez en tout temps l'esprit par toutes sortes de prières et de supplications. Beko natuonesha tuombe, tufanye kila aina ya maombi, toutes sortes de prières.
Amen.
Bien aimé, si tu as besoin de voir la main de Dieu mu maisha yako, tu dois faire toutes sortes de prières. Donc, ukwe mutu ule kunajibaser sana sur la prière. Unapenda kuona changement mu maisha yako, tu dois être un homme et une femme de prière.
Amen.
Amen, amen. Kama tunaangalia banatuonyesha so même la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Hivi bintu hivi biko nje abitufundishe, bien aimé, pour construire nyumba sai ya étage. Bien aimé, kama unaangalia bantu wanakuwaka naingia mu profondeur, Juu ya kufanya kitu kya elevation kirefu. So if unatafuta kuwa mwanamke, mwanaume wa maombi, tu dois aussi kushuka mu profondeur en cherchant la présence de Dieu. Anasema la puissance appelle la puissance. Kama una mtu wa maombi, bien aimé, ne t'attends pas à faire de miracles. Amen. Unapenda kuwa mama, baba wa nguvu, wa unashimama hivi vitu vinabadilika. Tu dois être un homme, une femme de prière. Alléluia. Ya sasa vile ni siku yetu ya bamama, niko napenda ko niseme na mama moya. Les femmes qui ont changé de mambo mu Biblia. Il y a les femmes qui ont prié, banabadilisha bintu. Kama tunaangalia histoire ya Deborah, alikuwa mama sana shie. Mais Deborah alifika na kuwa mwamzi. Usijinéglige mama, usijione kama uko tu mama tu wa kawaida. Mi kazi yangu ni kuikala kunyumba. No! Tunapasha kwa ba mama tuko na faire confiance. Il fallait que Deborah ashimame juu taifa ya Mungu ipate victoire. Kushimama ni nini? C'est être dans la présence de Dieu. Ni kumutafuta Mungu. Kuko mambo ayendeke mafamili. Mais ile munaikala tu, asi Mungu anayua. Mungu ndio anayua, yeye ndio atatutetea kumuda wake. No. Yesu ye mwenyewe qui était le fils de Dieu, alikuwa mwenye kujazwa na uwezo. Il a prié, il a jeûné. Mais sasa sie batu tu kama nasema mie tu mutu mukavu. Sasa mwe batamifanya je? Bien aimé, il faut prier. Unatafuta one changement mu maisha yako. Mimi nakuonesha ukwe mtu wa maombi. Njoo tu siri Mungu ananituma nayo nikuonesha. Tulamuke bien aimé. Niko napenda hii mwaka tufanye kwa vitu vya kuachana hapa pa The Way Pentecost. Haleluya. Kama watatafuta batu ba maombi babakuja hapa ku The Way. Parce que mu présence ya Mungu ndio mnatokaka mambo. Bien aimé, Mungu alisema mu Joël, je répandrai de mon esprit. Ata répandre esprit kwa ule mtu asiombe. Unatafuta ukwe mama prophétesse. Ile sa maisha maombi hauna nayo. No. Tuko na besoin ya Mungu aseme pa hii kanisa. Nous avons besoin quand nous venons tunamsikia Mungu. Batusomee kwa 1 Thessaloniciens, wa Tesalonika wa kwanza 5 16 na 18.
Tesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa
Sura ya 6 18. 1 Thessaloniciens 5 16 à 18.
5 16 18. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Inasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Anasema tuombe kila wakati, prier sans cesse. C'est-à-dire kuomba bila kukoma. Bien aimé, huku unaona mambo ayendeke maisha yako, huku paka nalala, Mungu yeye tu ndio anayua. Hata nitenda kwa wakati. Bien aimé, utachunga pendant longtemps sans que rien ne change. Tu dois te lever, usimame uombe.
Amen, amen.
Alléluia. Ana alikuwa mama anaona bintu habina bien. Penina anamtatiza. Ana anasema Mungu utaenda wapi? Banasema Ana alikuwa anaenda kushilo kila saa. Elle partait Shilo to Shilo, c'est-à-dire alikuwa mtu wa maombi. Mais siku moya Ana anashikia buchungu bunamupita. Combien de fois ushikia buchungu wa maisha yako? Combien de fois ukiangalia maisha yako unaona vitu haviendeki? Bien aimé, unafanyaka je? Mie papa, mambo yangu tangu depuis expliquer combien de choses ont changé. Depuis anza kukamatia watu maisha yako, nini inabadilika? Yesu yuko na besoin mwambie. Umkoseshe amani. Mwambie baba nachoka. Huyu Penina ananichosha Mungu. Ombako. Leo hatuna na watoto wa Penina mu Biblia, me Ana tu kuna Samueli. Amen. Kama unapata maombi, unakuwa mtu wa maombi, yako maisha itakuwa different na ya bengine. Amen. Utafanya vitu bila bayafanyaka. Dagor, unataka elevation. Dada, mimi nakulomba twende ndani ya maombi magoti. Bangala wanasema losambo nde prière, losambo nde mopanga.
Amen.
La prière njo sila. Una depo.
Sashi hapa tulikuwa kila samedi. Mais hapa tunakuwa nakimbia maombi. Bakiseme pastor tapita communique siku yote wabenia shitokake baba Mungu akubariki.
Amen, amen.
Banduku tuku na maombi, banduku eba mama samedi. Utaona kwenda hata ku company. Mais unaikala tu kunyumba. Wewe ndio mama TikTok. Huku unapitiza muda ku TikTok. Ile saa TikTok pale wako unafanya vile vyako, bado unapata pesa. Mais wewe shetani yuko anapanga vitu njuu ya kuharibisha maisha yako. Mais huku distrait mu TikTok. Bien aimé, kama banakufungulia macho one vita ile kuna kufuata, hautachezaka na maombi. Mimi napenda bintu tubadilishe ko bintu bien aimé.
Amen.
Tukuye ko batu ba maombi. Tushikie ko kiu kya kumtafuta Mungu. Tutasoma ko Jérémie, niko napenda niseme yeko Jérémie 9 verset 17, 18 à 21. Jérémie 9 17, 18 à 21.
Yeremia 9
17, 18 à 21.
17, 18 à 21. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi 19 ndo mwanzo 17.
17.
Okay, nasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi: Fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. 18 Na wafanye haraka na kuomboleza, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. 19 Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. 20 Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. 21 Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Amen.
Amen. Amen, amen. Hapa ni watoto wa Israeli. Mfalme anaangalia mambo inapita, matatizo. Anasema mwende mnitafutie ko les femmes pleureuses. Bale ba mama banayua kulia, banayua kuomba. Bien aimé. Pale roi akaenda kubatafuta baba femme pleureuse. Ni banamuke bale balikuwa beko nayua kulia kumbele ya Mungu. Baba kwanza kwenda kulia tu, banafika tu hapa, yo mie mambo yangu no. Ces femmes là balikuwa beko nalia kumbele ya Mungu njuu ya kubadilisha ko bitu. Amen.
Amen.
Kuko mambo mu maisha yetu ayendeke. Unaangalia mtoto yako anaingia mu makundi ya watoto babaya kwa masomo, utasikia anaanza kufuta. We mama, unafanya nini? Mfalme anasema mwende mtutafutie kwa baba mama bakulia.
Amen.
Niko napenda ko mumudewe. Tunaona mambo ayendeke, kunji ya bamama tunaingia. Baba, tunachoka. Baba, combien de fois tushakona bintu abiendeke tuikala kumagoti ba mama. Tunapenda ko tukwe ba mama bakulia, les femmes pleureuses. Tuanze kuria mu présence ya Mungu, juu bintu bibadirike ko. Les femmes pleureuses. E mama, niko napenda ko tukuye ko batu bale tutabadirisha ko bintu. Ah, Seigneur. Mambo ayendeke bien aimé. Usiona sana njoo ulikuwa Marekani ile mavita ilikuwa na kufuata na kuachia fashi no. Mavita balozi wao wafuataka ikalake na frontière. Mais kama unapenda kuwa mtu wa victoire, sois un homme, une femme de prière.
Amen.
Kuya kumagoti bien aimé njoo ya kupata victoire. Kuya kumagoti njoo uchange kwa Atmosphère ya nyumba yako, batoto yako bakuye bantu bale na bafundisho na bengisha mu bya Mungu bengariko batoto. E mashiku kama tunauliza bale bantu wanafanyaka kwa ta fasting mu manyumba. Shio kama tuna wangapi? Amen. Bale tunekalaka kutu tunajipatia discipline ya kusema mimi munyumba yangu every Friday taanza kuomba kwa na familia. Ni wangapi please? Mama, Mungu akubariki. Mungu yuko anatulomba leo tutoke mu distraction. Amen. Dola ishituchanganye, baloji bwa bangari yake kwe dola ikwe ni euro ikwe ni franc abaogopake. Tushimame bien aimé. Mambo haina mzuri. Tuko natafuta kwa baba mama. Aba baba mama balishimama banalia, sema la mort est entrée par nos fenêtres. Lufu lunaingia bien aimé. Shushimame ko badirishe ko bitu. Mufamilia unaona kitu wakiendeke, huku nafanya je? Qu'est-ce que tu attends? Huku unachunga nini njoo ya kubadilisha? Unaona kitu akiendeke, usiende kuambia mtu. Passe ton temps dans la présence de Dieu. Bien aimé, kama unapitisha wakati yako mu maombi, Mungu ashita kuacha. Paka hivi huyu mama alimkosesha huyu mfalme amani, alikuwa paka mie unipe haki yangu, mie paka unipe haki yangu. Na kweli ule mama alipata haki yake. Amen. Amen, amen. Bien aimé, Yesu tujua alikuwa mtoto wa Mungu. Avant ya kuchakula wanafasi wala ma disciples, alienda kumconsulte Mungu. Shia alikuwa na puissance, souveraineté, power yote alikuwa nayo. Pourquoi alienda kuomba? Juu ya nini Yesu alienda kuomba? Bien aimé, maombi ni kitu kimoja kia valeur sana kile hatuwezi kunégliger. Sama batasi kupitisha pitisha tu matamu maombi hakuna na kia kufanya pana. Kama uko mtu wa maombi, tu vas voir que na hautaanza kuforcer bintu. Kuko bintu vingine vitaanza kufanyika automatiquement. J'ai aimé mama moya alisema jana, anasema mimi naombaka hata kama jaribu itafika, haitafika muile nguvu ilitakuya nayo. Juu ya nini? Nilikuwa misha kuineutraliser mu maombi. Sasa we majaribu kuna kuenda kupika paka unashinda na nguvu why? Parce que uko mtu haupende kuikala mu présence ya Mungu. Bien-aimé, turudie, tumutafuteni Mungu. Anasema cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Tumutafute Mungu bien-aimé. Tumutafute Mungu, tuache distraction. Rappelle-toi pale kwaka mukambi, bakisema tutafunga 7 jours. Tulianza kufunga. Sasa patu kuna chakula, ma food stamp banatupa ya bure. Tukunakimbia nini bien-aimé? Si tumutafuteni ko Mungu, tuchange ko bintu. Batafute ko bantu mu Missouri baseme kama munatafuta batu bale banasemaka na Mungu, mwende batafute pale we Pentecost. Please bien-aimé, Mungu anatafuta kubadilisha ko maisha yako. Unaangalia situation fulani inadumu muda mwingi, mais tu es là uko paka na lala. Mais anasema ule adui anekalaka eko na tutafuta, eko nazunguka saa simba, eko natafuta ni nani atamupepeta. Sasa kama una mtu wa maombi, si watakupepeta. Mais kama uko mtu wa maombi, Mungu ataanza kukufunulia. Kama tunaangalia historia ya Daniel, kile kilimpatia Daniel victoire ni maombi. Daniel ashikuongope. Malgré wakisema ule mtu ataomba Mungu mwingine apart wa Mungu wa mfalme, tutamuua. Daniel ashikuchoke. Parce alikuwa na yua nguvu ile ko mu maombi. Bien aimé, mu maombi munekalaka nguvu moi peut-être donc hauta comprendre, mais kama kunaomba utaanza kuona vitu biko naenda kubadilika automatiquement. Daniel akaanza kuomba 3 fois par jour. Il a compris la puissance de la prière. Bien-aimé, tunatafuta kubadilisha mambo, tukuye batu ba maombi. Alléluia. Amen, amen. Ya, ba jeune fille, unatafuta Mungu akupatie Bwana, l'homme selon ton cœur. Prie. Mwambie Mungu, mie umudessine, ufanye portrait ya ule unapenda. Mungu ashitakupa kila ukulombe. Musinéglige, il faut prier.
Unafanya selon le cœur, kile roho yako inapenda. Amen. Kama ombe dada wataka kukupatia mulevi kila siku anaanza kukupiga. Au kuombe Mungu. Unamwambia Mungu, mimi napenda Mkristu. Mungu akuwe wa hivi, akuwe wa hivi. Mungu hatakupatia kila ukulombe. Sasa kama tunachunga tu Mungu yeye mwenyewe pale pale. Priez bien aimé. Mulombe Mungu atamipatia kile roho yako inahitaji. Haleluya. Ya kabla tuyamaliza, tunapenda tusemeko kama tutakumbuka leo ni siku kuu ya celebration ile tuko na celebrate bakristo, tukikumbuka inakuwa ni siku tuko nakumbuka entrée ya Jésus mu Jérusalem. Amen. Ni siku ile Yesu beko nasema Yesu, haleluya, haleluya, hosana, gloire à l'agneau, haleluya. Mimi napenda tusome kabla tumalize, watatusomea yako Matthieu 21 verset 11.
Mathayo 21 na mstari wake wa 11. Tusome. Inasema hivi: Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Amen.
Amen. Haleluya. Yeah, sorry, utatusomea yako 1, uanze 1 à 11 please. Matthieu 21 1. Utasoma hata mfupi tu, usifike kote. Uanze hata Matthieu 1 1 21 1, uachie hata pa 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni muniletee. 3. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. 4. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda. Amen.
Amen. Haleluya. Amen, amen. Ya leo mtakuta kama mnaenda kuba Katolike mtakuta beko na maramo, beko na matawi, beko nasema haleluya, haleluya, hosana mwana wa Daudi, haleluya. Ya hii simeni kuna kwa ni siku tuta célébrer résurrection ya Mungu. Mais sasa leo batu beko na célébrer, beko na kumbuka hako Mungu siku ya kuingia mu Jerusalem. Amen. Niko napenda nikupatie kwa ka historia kaloko avant nikate juu nikuoneshe importance ya maombi. Huku siku Yesu akaenda kuingia mu Jerusalem, akaenda anatuma wanafunzi, anasema mwende mutakuta mwana punda basha kumfunga, mwende mumufungule munilete naye. Na bakimiuliza ubambie mwalimu anamuhitaji. Amen. Niko napenda nikuoneshe ko maombi kile nezi nafanya. Bien-aimé, kama uko mtu wa maombi, Mungu atakusaidia, bintu byako vyote vitafungulika automatiquement. Kama tunaangalia mu Jerusalem, bien-aimé, kulikuwa bano ba mingi, bana punda ba mingi. Pourquoi baenda kubeba paka ule alikuwa shakufungwa? Pourquoi bakubebe tu aba bote aba? Ule mwana punda alikuwa shakufungiwa, alikuwa kila siku eko nalia, eko nalalamika, eko na mtafuta Mungu. Yesu anaangalia asema hapana, huyu ananitafuta sana, acha nimsaidie. Hivi mimi natafuta kuingia mu gloire, ni mubebe kwa huyu alinifanyia makelele sana. Il y avait beaucoup d'âneaux mule balipasha kubeba tu wote. Pourquoi balienda kubeba paka ule mwenye kufungwa? Kama uko naomba utapata deliverance mu kila kitu kile uko natafuta. Amen. Balenda banamwambia mwende munifungurie. Bien-aimé, kama unakuya muntu ku maombi, hata bintu bilikuwa bishakufungwa miaka bitafungurika. Kama binafungurika bitakuwa bya kawaida, bitakuwa vitu vya kushangaza. Parce que mkisome Biblia, huyu mwana kondoo sasa alienda kumfungula, Abikukwe teketeke, eh? Abikukwe easy juu amulete. Kulikuwa ma opposition. Kama kunaomba bien aimé, abitakuwa easy, kutakuwa paka ma opposition. Mais ukwe paka muntu akupesavia kuomba baba baba na shiku mwa délivrance itakuya. Mais pale bakaenda kumuleta ule mwana kondoo. Yesu alipanda pa mwana kondoo. Mais unaye kile kilifika bien aimé. Bakaanza kutanjika bikwembe, beko nasema Ozana Ozana. Aina Yesu alikuwa anakanyaga pa bile bikwembe, ni mwana punda ule. Amen. Kama Yesu anaingia mu maisha yako, kama Yesu anachika kutransformer, unamuriria unalalamika sana, atapenda kupatia utukufu. Yesu akikali mu maisha yako, vitu vyote vinakalaka biko nabadilika. Haleluya. Niko napenda umwiteko Mungu. Mwambie Mungu nachoka. Baba, mimi nakuhitaji. Kuya ndani ya maisha yangu. Badilisha ko bintu. Bien-aimé, kama kunaomba, tu ne vas pas forcer les choses. Donc Mungu ataanza kukusungumuzia. Anakuambia dada fulani, wende kwa kunyumba fulani, sema sasa. Bien aimé, Mungu atasema na shie je? Il a besoin ya kututumikisha. Sasa vile alipanda pa ule mwana punda. Leo Mungu ako na besoin na wewe bien aimé. Mungu anakuhitaji. Leo anasema je me tiens à la porte. Niko na frapper. Yesu leo anakuwa kukongola kuroho yako bien aimé. Mufungulie aingie.
Amen.
Mufungulie bien aimé. Mimi napenda ushimame eko umuoneshe Mungu, Baba badilisha maisha yangu. Amen. Mungu anatuita bien aimé. Shetu ulikuwa unapitisha kipindi, ulikuwa unapitisha muda mrefu mu maombi. Mais leo unakuwa mama wa marezo. Ah, ndio pale nilienda mkampani, ndio pale nilichoka. Bien aimé, please. Mungu anatuombako. Tuombe, tuombe, tukue batu bakulia, kulalamika. Mungu achange kama histoire ya maisha yetu. Mimi nakuita bien aimé, appel yo ni kwako. Shetani ashitachoka. Ashitangrasa ndio ushafika kwa Amerika ni mwache ule mama atakukombanisha. Mais ndani ya maombi bien aimé, utapata kyote utahitaji. Bwana atubariki sana. Amen.